So Jirongo amededi, like, when was this? 15th, eh?
Mhm.
I don't remember. No, not 15th, 12th. 12th turning to 13th. Yes, tuseme 13th, yes.
Mhm.
And anafaa kuzikwa 30th. So that's around maybe 17 days, yes. But sasa in the process kumekuwa na a lot of allegations around Jirongo's death, where kumekuwa na the theory that he was murdered, and he was murdered for being a government critic. So when mse ushai abductiwa na hii gava, when you heard that Jirongo was dead, first reaction yako ilikuwa nini? Ilikuwa ni msee amededishwa na serikali ama amededi kwa accident?
On Jirongo's case first, may he rest in peace. But pia, okay, kumekuwa hadi na CCTV videos zikionyesha vile amekuwa.
Yes.
Unajua saizi, God forbid, msee kama mimi hadi kitu normal inihappenie, sana sana inaweza jaribu.
Yes.
Si ati nasema hivi ndo wanikamie pia, but pia like tunaweza sema tu ka hiyo occurrence yake, unaweza pata tu alienda normally tu.
Yes.
Ama unaweza pata pia okay, you never know, tumesema pia there are no coincidences. But kulingana vile ilikuwa, unajua si ati kuna mtu alimforce akaingia petrol station according to the video. Si ati kuna mtu alimwambia sasa ni masaa ya kutoka. You never knew the bus itapita at what time. Maybe the bus ingepita earlier. But inaweza kuwa tu na two sides, but I think unajua pia ni nini hizi vitu happen. Unajua pia kuna ile kitu ingine, unaona saizi msee tu hivi kafoko kafoko hivi hadi adedishwe, hata iangaliwi, lakini unaweza pata tu msee mwingine ni mbigi, part of the system, amededi.
Yes.
Hapo sasa ndio tunataka kuweka our focus.
Okay, because reason nafanya nauliza hivi ni Jirongo to be buried ni hiyo ni Tuesday 30th of December, si ndio?
Mhm.
So kulikuwa na hii msee anaitwa KYK, kijana ya Kabras, alikuwa ameandika Tiriki elders escorted the body of Cyrus Jirongo to his rural home a few days ago. The elders declared war against whoever might have been involved in Jirongo's death, and they still hold their stand on burying Jirongo with a torch.
Mhm.
So mimi na ujinga yangu, I don't know how to control myself, so I always talk shit. So nikatalk shit, nikaambia say superstition is a mother father. Na nikasema Jacob Juma was buried with a torch and nothing happened because superstition is superstition. So get the fuck out of here with that bullshit, sindio? So history ya kuburiwa na torch, nyinyi watu wa mlima, so I guess hamkuwagi superstitious as sisi, but you're still superstitious, eh?
Sure.
Mkisikia Jirongo anaburiwa na torch, are you losing sleep? Like, oh, naweza kuwa mi ndio niliua, eh? Hii torch itanimulika. Like, what mnafeelaje juu history ya torch?
Hizo tu ni vitu, okay, sijui, sitaki ku, unajua pia ni mambo ya culture, naweza kuwa nimeandamine a certain culture, but me just think acha tu wafanye tu iwabambe, but sidhani juu mi, okay, swali yangu to that culture ni, you see, Jirongo ni kani big fish fulani huko so small fish akidedi pia wanaburiwa na torch.
Yeah.
Uski, me for the first sijaisikia small fish Mluya, and I have so many Luhya friends, but sijaisikia mse mwingine na history ya torch ati na watu uliwa.
Yeah.
But so swali yangu ni
Mm. It only happens to leaders.
big fish ama like
Yes. Yeah, yes.
so like ama hii torch maybe inaweza kuwa ni ya wase wa bigi. You see, culture kani culture haifai kukata nusu.
Mm.
Culture inafaa kuanzia hadi mtoi akidedishwa ni torch. But I just think that itazima tu ile torch. Kwani ni torch gani hiyo?
Mm.
Itazima tu.
I think ni torch.
Na because for me that's where my argument starts, eh? Because ikizima, does he who checks it?
No. Wakishafunga ile kaburi, I think ni hivyo.
Nilile his watch has ended. So
His watch has ended. Yeah.
for me ni bullshit too. So vile umesema, it only happens to these prominent leaders. Na nakumbuka there's an certain episode tulikuwa tuna nini, tunaangazia kifo cha Jacob Juma, na mimi na Rapture, we really went deep, 6 feet under, tukaenjoy, because you're even supposed to be buried sitting.
Yes. Yes.
Ndio ukae azina kitokea ile side anakuona tu kwa radio.
Hey.
So for me, was there like, is he really resting in peace?
Anakumulika tu hivi.
Because kizikwa hivyo nimeambiwa ni aje wewe, usipumzike until si wao ati sasa wewe ndio unatafuta Your killers ama abductees or whatever, ama wenye walikuwa nakutakia nia mbaya. But he might end up seeing wale watu walikuwa wamekosea, because the two of them, si ati they were nini, these are people who in their lifetime, because of money, they didn't serve time.
Yes.
Because of corruption, money laundering and all of that stuff. So for me that makes sense. It's bullshit. Ni kujaribu kusanitize mse.
Sure.
If it happened to someone mwenye hakuwa na uwezo wa kuhonga makarawa manini, angeona light of day. So we are here sanitizing criminals.
Sure.
Yeah.
Yeah. And terming them great ile time ati sasa juu amekufa.
Yeah, I think tunakuaga tunapenda sana hiyo nini, 'cause I think Osamotero pia alikuwa amepost juu hiyo story, alikuwa ameuliza hiyo story ya like nini na happen. I think Osamotero alikuwa ameandika ile sa hiyo torch ya Jirongo itamulika tu his alleged killers but not his corruption scandals. Unajua, like nachiki like tunakuaga na za ovyo sana.
Maybe hiyo torch ni torture kwake yuki.
But sasa nikigo back to ya yangu ilibaki imeudhiwa si sana, 'cause first of all wasee wanafikiria ati this is a diss on African culture. No, it's not. And I'll support African culture, but I also know superstition is superstition. Najua kuna kuaga na hizi raya vitu mob wase husemaga like, oh, malipo ni hapa hapa duniani. We niambie ni price gani nani alilipa? Moi tortured, killed, maimed.
Exactly.
Moi alilipa nini gani? Wasako like, oh, watoi wake wanafaitia property. The property is still theirs. Unajua out of our watoi.
Ni hawaagree, si ati yeah.
Alafu hadi wase hawana do pia, hadi mi by the hiyo stuff ya ati mtu hadi ati apate kansa ni juu amekuwa zi hadi a poor guy anapata kansa.
Yes.
Hadi wase hawana do, watoi wana fight ya mali kidogo. So tusiwe jaribu kuenclose vitu zingine.
Watu wagana za ovyo sana. So mi watu walijam na mimi, like asikuwa na expect like this level of engagement, but wacha niangalie like some of the comments ile nimepatiwa juu history ya Jirongo.
Tuna,
Alafu kuna mtu alikuwa anasema ni most of you witches keep it because you don't know the power it wields. You're a fool. Most of you witches get keep it. Okay. Then kuna msee akaandika, mwafu we ni fala, with that podcast you think you know everything. Achekio. Alafu kuna msee akaniambia, you don't believe juu mzungu alikuambia ama ni from your own experiences. So wacha tu hata before tuendelee hii uchawi, like saizi nikikupatia chance ya you'll take maybe, let's say you'll get 100 million shillings from someone, but then hautawadedisha, but watapigwa na heart attack mpaka wadedi, na huyo msee atapigwa na heart attack adedi.
Mshangao.
Hakuna mtu yoyote ataijua wewe ndio ulichukua 100 million yake except huyo msee amededi. Lakini sasa akizikwa atazikwa na torch. Hiyo itakustop from kuingia CMC. Uko sasa nipatie nini Range Rover? Utaogopa kuingia CMC kuchukua Range Rover juu raia imezikwa na torch.
Hiyo hata unaidonate.
Utadonate torch, eh?
Uko like hii iko na mko sure inaweza last a lifetime.
Unaelewa, like kuna zile then kuna msee alikuwa anasema ati the killers of Juma already knew tradition, so wametengenezewa. Even Jirongo killers wametengenezewa, so no witch can harm them. These people are wise before assassinating. So kuna wase wanasema the fact ati killers wa Jacob Juma hajaishikwa juu alikuwa anajua atazikwa na torch. Understand, like it's because it either works ama it doesn't work. And I feel like hii superstition pia waga haisaidii, because if Jirongo was actually killed, you need to give me justice. Usiniambie story za mtu atazikwa na torch.
Sure.
Plus this is a culture that saa hii imekuwa borrowed, 'cause 1900 walikuwa wanazikwa nani?
Yeah.
Because torch haikuwa.
Yes.
Exactly. By the way, hiyo time walikuwa wanatumia nini?
What was used, I think ni spear. Yeah, ilikuwa ni spear.
Ama wanakuunganisha tumawe tunatoa spark.
Yes.
So si mzike na spear.
Kuna wenye walikuwa na, yeah, spear works, spear.
So spear ndio udedishe mtu in the afterlife.
Yeah, ukiwaona, eh. There's a spear.
Okay.
'Cause sasa hii ya torch unajua it's borrowed. Si ati that's what they do.
No, mi point ingine mi I feel, you see wase wa superstitions wangekuwa so accurate, wangekuwa hadi na ile power fulani ya kucommunicate na the dead. Juu you see these are things which are spiritual.
Mi na wewe hatuzielewi. So kama wanazielewa zaidi, wangekuwa na wewe vile wanaweza communicate hadi na spirit ya Jirongo awaambie the killers.
'Cause at this rate tunafaa nini kufunga DCI tupatie tu kila maiti torch. You understand? Because let's look at it another way.
Yeah.
The only reason why, check, the only reason why you're Kikuyu is because you are raised by Kikuyu parents.
Yeah.
Sure.
The only reason why you are Meru, kwa raised na Meru parents. The only reason why Moluo is because of. So it means that if tungeswitchiwa pale kwa
Kwa maternity.
Or see.
maternity and you are raised by another family, you'd be that tribe.
Sure.
Yeah. Ni operating system.
Ungepata hapo jo, yeah, ungepata hapo, watu wa mlima sitaki mambo yao. Lakini unacheka, unachikiwa, unaweza kuwa you are that, you are anti mlima people.
Yeah.
Mimi naweza kuwa niko anti Wajaka, unaweza kuwa anti Meru, because we don't choose our tribes.
Yes.
Unajua, we are just born into them. So now with that in mind, it means that if this torch thing works, it should work for all communities.
Sure.
Yes.
Unajua? Inafaa kuwa tu hapo umeandika kwa will, nikikufa washeni tu torch.
Mwashe torch.
Atajua ajui. Moi yuko tu pale, ile raia ilidedisha wase wengi. Unajua, so sawa, like Moi alidedisha wase wengi sana.
Yeah.
Got away with it. So many people. Saizi hata vile tunabonga, kuna wase wamededisha wase ndio wachukue property zao. And they are living very happily na hiyo property. Nacheki. So I think it's very, I don't know how to put it.
Because even Jirongo himself does not believe. Niko sure hata handio hiyo torch ako like, nimeshinda nikimuliko when I was alive.
Exactly, yeah.
Unaendelea kunimulika hata kwa coffin.
Hata ya rest in peace. Hata wafai kumwambia rest in peace huyo.
As in, he himself knows it torture work.
Yeah.
Because ni msee ameshinda tu kwa spotlight. Amekuwa kimuliko na mascandals.
Alafu
Anajua like there's nothing that is going to happen.
what batteries are this? Mnafikiria ni Energizer ama ni Eveready? Because that also matters.
I think ni Eveready.
Because also matters how long it's going to stay. Ama ni Duracell. You understand? Ama ni zile ziko zinaitwa Tiger. Mko mnajua zinaitwa Tiger? Ziko zinaisha haraka.
Nilisikia hata zilikuwa
Yeah.
So hiyo torch inaweza hadi waka siku mbili.
counterfeits, eh?
Siku mbili hadi ni mingi. Inaweza waka hadi siku.
Yeah. Yeah. But wakiget batteries za China inaweza wakata for a very long time. Because hizi marechargeable za China zaka even a whole week. But at the end of the day, ushadedi umededi. I think alafu watu wanashinda kwa nini mu fight superstition. Mu fight cause we are in the 21st century.
Sure.
Kuna swali alikuwa ananiambia vitu kama wewe hujui kunini, yeah? Wacha niangalie some of these comments. Zilikuwa very interesting. And alikuwa sema nini? Kuna msee alisema hii kitu work, lakini in some cases the killer waukuwa washaji protect from it, so nothing gonna happen. Si superstition msee. Okay.
And then another thing unishtua na hii country, in as much as wanaongeanga hizo superstitions, this is a country yenye inaamini Mungu. So like watu hadi hawawezi amua ake Mungu atalipisha.
Yeah.
Wanaingia basi like
Uchawi sasa.
hadi unashangaa kwani believe kwa wapi? Like watu tu wako ishi.
Watu wanakuwaga hivyo. Kuna msee mmoja aliniambia.
Na utasikia kwa hiyo mazishi wameomba na bado wamepiga mtu na torch.
Kuna msee aliniambia, are you aware of Tiriki Mwaf? Do their history, don't just tweet. Watiriki, kama mnaweza do something about something, do something about this country. Yeah.
Bana.
Tumia hiyo uchawi kudo. Mi nilisemaga one thing. The day nitakubali Kenya kuna uchawi ni because of two things.
Na nini watumie their tricks.
Yes? President Mkamba, ule polls zote ziko like, huyu Mkamba anaenda kupata 2%, alafu raia ipate 50% plus 1, nitakubali. President wa kutoka Coast. Coast inakuwaga na uchawi mingi sana in quotes, si ndio? As long as hii uchawi work regional, that hii uchawi haiwezi kusaidia kuwa president.
Haivuki border.
Yes, haiwezi kusaidia president, haiwezi kusaidia kuwa nini, but somehow hii ni ile uchawi itaget killers wako. Unataka kuniambia ni Waluya wangapi udedishwa? Hata saizi vile tunabonga niko sure kuna Mluya anadedishwa pale. The same way kuna Mjaka anadedishwa, kuna Msapere, kuna nini, kuna nini, na watu wote torch. Hakuna kitu inasaidia jo. Yeah.
Because if the Tirikis actually they believe that those things work, eh? Unajua sahi Tiriki land ndio inafaa kuwa na maendeleo most,
Mingi.
Yes.
Exactly.
because it's not only haunting, eh? They cannot always attract yani blessings itiririki.
But uchawi ama hadi wachawi, hadi sijaiona mchawi ana drive.
They're always suffering.
Like bana unashangaa kwani uchawi
They're always kwa nini uchawi tu inatumikanga tu kupunish watu, but it does not actually cause ati good governance.
superstitions kuumiza maendeleo. No.
Nini ati sasa upate Now ni state of kama ni maosi, machuo, yani social amenity ingefaa kuwa Singapore.
Ziko fiti.
But ulize hawa Tiriki
Bas.
What are they doing?
wanatumia uchawi gani?
Wanatuangusha.
Then siku moja archaeologist anakuja pale, anafufua, anapata tu torch tumewaka.
Bana
They were shining the light. Yeah? Like, so kuna msee pia kwa ameniandikia, "So you know who killed Jacob Juma, na bado huwa unawaona tu, punguza mdomo, mwanakijiji." So mi ni mwanakijiji. Then kuna msee akaniambia, "Zoea kusit back and observe bila kuchangia. As humans we have different ways of viewing things. The same way unaona kama superstition, kwao ni tradition. So you might be offended, but how kwao wako sawa." I'm not offended, I'm just saying it's bullshit. Nacheki. Then kuna msee akaniambia, "The fact that you do podcasts on all topics doesn't make you a specialist in all. Umbwa wewe."
Like,
Asekawa hadi ndio tukileta change hawataki change.
Yeah. Chikera hivi nimalizia tu na umbwa wewe.
yeah, the reason you never develop.
Hey, buda, cheki.
Yeah.
Itakuwa ngumu. I show speed fulani.
Yeah, because sijui kama mna understand kwa nini mwaga na shida na hizi vitu.
Yeah.
Like, it's one thing for our parents. Unajua our parents lived in a very different world from sisi, and but your parents wamelive kwa world yetu. Uko 20 what?
Mimi 23.
Na 23. Mi niko old enough kwa budak, so nzatulia. So but sasa mi nabonga juu ya now your grandparents. They lived in a very different world, and in this world you could not explain a lot of stuff, so superstition made sense. Ukistudy superstition, because superstition has always been in all societies, not just the nini, like African societies. So just so wakisikiaga jina superstition, they assume it's an African thing. It's not.
No.
It's a worldwide thing. Kuna kuwaga na two stories that are very interesting. Not just two stories, it's a stories about Europe and the plague. Inakuwaga na two instances that were very super interesting. So ile time plague ilikuja Europe, ilikuwa inadedisha watu wengi sana, sindio? But somehow haikuwa inadedisha single women na haikuwa inadedisha Muslims. And people could not understand why wasn't it killing Muslims and single women. The Muslims assumed it's because they were praying to, yes, a superior god, yes.
Allah.
Alafu the Christians assumed is because the Muslims walikuwa wameputa hex on Christians. So since the Christians were the majority na hii ni Europe, wakadu nini? Wakaamua kuattack wale wase.
Kadedisho.
But then eventually the explanation ikakuwa ni simple sana. Muslims who pray five times a day. Hii plague na flea ikuwa inakuja mostly juu ya uchafu. So the fact wanaoshaga mikono, wakihandle kitu wanaosha mikono, that means that probability yao kudedi, because they're always clean, ilikuwa lower.
Iko chini.
So that's the reason why they were not dying. But remember, there was a superstition explanation, which was hao wameroga hawa. Another thing was single women, and not just single women, but single women wale wako na paka kwa hao. Hii plague iko inaspreadiwa na mnyama mgani? Panya.
Paka. Oh, panya.
Panya itaingia place kuna paka?
Zi.
Haitaingia, sindio? So since panya ingii, ama single mothers, and I know single mothers, niko naita ati single, these single women who had a lot of cats in the house were not dying, but everyone else around them, ungepata like a whole village kila mtu amededi except huu mother mmoja uliko na paka kwa hao. What was the superstition explanation? Huu mother ni mchawi. What's the next thing alikuwa anafanya? Alikuwa anashikwa, anaenda anachomwa.
Burn the witch.
Yeah, destroy the witch.
Anachomwa. Unacheki ni wapi tena tumeona watu wakichomwa hapa Kenya? As soon as just a few years ago, kuna wamadha wazee walikuwa wanachomwa Kisii ati ni wachawi. So the fact that you as someone in the 21st century una believe in uchawi, you're putting other people's lives at risk, because hakuna kitu kama uchawi. Usijidanganye. Uchawi ingekuwa ina exist, wachawi wangekuwa na run world jo.
Sure.
But the last time I checked, it's geeks and scientists that run this world, and vitu wao hufanyaga we can all do anything that Elon Musk amecome up nayo.
Yeah.
If you decided to come up nayo, unge come up nayo. Unajua hivyo? Today if you come up with a cure of cancer, utakuwa the richest person utakuwa one of the richest people in the world. Unajua hivyo?
Sure.
Yes, if you just come up with scientific solution.
But sasa shida ni nchi yetu. Si yule msee nilisikia kama kuna M-Pesa alidedishwa.
I don't know.
Hiyo ni story, hiyo ni myth hiyo. Yeah.
No, ni huko kwetu.
Hiyo ni myth hiyo. Raya za M-Pesa.
Go do, enda utupatie tu research yako then.
Enda ufanye research.
Yeah.
Wasofikiriaga 'cause msee wa Please Call Me Thank You ni some South African, majuzi amelipwa few billions, eh? Msee alikame up na hiyo M-Pesa siku baba inasemekanaga ilitoka from Vodacom, au walami wa Vodacom au wenyewe kwa wenyewe.
It's only that Kenya iliyopatia leeway ya kutest it out.
Yeah, sisi ndo tulifanya ikafanya vile ilifanya. Wacha ni interrupt show kukuremind kuwa LemFi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya history yote, promo code ni IKONINI. Usisahau pia, like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20. So damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code IKONINI. Unacheki? So hiyo unataka hiyo nini, like a $2000 flight voucher, very simple vile nimesema, tumia promo code IKONINI, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo, ni festive season hii. Compare kuwa nashindwa inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show.
Because ukibonga about superstitions, if it's 100, if you go back 100 years ago, Kikuyu land, either me or my sister tunge exist.
Otherwise, Yes.
One of us angekuwa amededishwa. Because they believed that twins ni bad omen. How comes?
Yes.
Because wanajuanga birth ni mmoja. Nyie wenye umekuja wawili, mmoja wenu is bewitched. So walikuwa wanachukuliwa na tupwa kwa forest. Hivyo tu.
Yeah, unacheki.
But later on walikam kujua ni bullshit. Na siku hizi zikaanza kuwa tu, hey, that's hiyo ni blessing.
Normal.
Even people look out, kuna watu wengi ukiwaambia they're going to have twins, like, oh wow, kitambo if a mom ange notice maybe akona two
Yeah.
Ball.
nini, sijui kama kuna moja alihepa then akarudi and then maybe nothing happened to her, then wakaanza ku ama Christianity or something like that.
Kuadopt.
Yes.
So there are some cultures that actually, people evolve past them because they are no longer, they are no longer making relevance in today's world.
Alafu I think pia lazima, one of the things lazima to accept, hata kama hatutaki ku accept, we have to accept the fact that people die, and even people who criticize Ruto still die.
Yeah, no one is special.
People who praise Ruto still die. Kifo will happen. Life ni random. I think, I don't know which saying nilisikia, nani alisema ile story ati every time ume step out, mtu step out kama ujui kama unaenda commit death. Unajua hivyo? Like every time ukiamka na utoke nje ya hao, one of the things you might meet, like that might be the last time umetoka kwa hiyo hao. Hakunaga guarantees kwa hii story. Mlicheki majuzi kuna video fulani nilishare na wasee, ile ndege ili lose control huko US, ilibidi make emergency landing, eh?
Yeah.
Ili make emergency landing kwa highway. Unacheki? Alafu umse alikuwa ndani ya ndai, alipata minor injuries. Sikia hiyo, minor. But there was no guarantee he was going to get minor injuries. Cheki ile kitu ili happen Australia, ile fala alienda akabaki ameshoot kila kitu, si ndio? So that's life. And life haitakaki kujua. Mimi nimesha criticize Ruto, si ndio? Usha criticize Ruto, usha criticize Ruto. That does not guarantee us eternal life. We can still die.
Sure.
See mortality.
Unajua inge kwa hiyo, it's not a trick that now because I criticize this guy I can't die. Tunaweza dedi. Na unaweza dedi juu ya kitu ingine ya kipumbavu kabisa. Unaweza dedi juu ya like, wow, like kuna sonyongwa na maji. Unaweza dedi hiyo story ya tunasema.
You can sleep, ufall kwa bafu. Unaweza kuwa kwa room umetumia blue pill.
Yeah.
Yeah.
Hadi kuna wase usikia sijui alikuwa anakula nini moja food ikaenda kwa esophagus, sijui trachea.
Yeah, exactly, yeah.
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 Majuzi mlisikia ile time kulikuwa na ile nini ya kidu hizi story on the 12th of December, wakifanya zile mastunts za hapa Nyayo kufurahisha Ruto. Wachiki hapa ililipuka design ingine mpaka nikaenda kuangalia. Wasee walicheki analysis yangu, niambia wase nilienda kusimama kuangalia kama kuna smoke inatoka, 'cause mimi nilikuwa na expect kuna plane imeanguka. How close MI to Nyayo Stadium. Sema hiyo ndege ilianguka, ingeweza niangukia nikiwa kwa keja.
It's so close.
Saizi tukifanya podcast tunaweza angukiwa na kitu. You understand?
Sure.
Like, that's the reality of life.
Yeah.
Does that mean that someone is celebrating Jirongo kudedi? Z tunasema tu that watu dedi. Otherwise ingekuwa that the only ticket to eternal life ni kucriticize Ruto. Buda, ningekuwa naamka kila asubuhi niko fuck Ruto, because inamaanisha saa sitai dedi.
Ingekuwa prayer.
Yeah, but
Eh, kama
Forgive us not to temptation and fuck Ruto.
yes, alafu unaendelea na unacheki.
tunge normalize, eh.
Yeah, alafu kuna zile kifo kusaizi usha notice everyone, kuna mpaka kuna buda alidedi majuzi, ule CEO alisema alidedi majuzi kwa 14th floor. Wasa alikuwa na blame Ruto. Unajua kwa zile za wewe unajua msha abductiwa, and wewe kama mse ameabductiwa na understand, me, according to me it's an injustice to all of you
Yeah.
Yeah.
when every case ina atachiwa na huo mse, 'cause nyinyi, you guys, you went through something, you could have died. Unajua hiyo time umekuwa hapo na mamosquito ukiwa ndethe, mosquito zinaweza kudedisha, unajua hivyo hiyo ne
Sure, yeah. Sure, yeah.
Yeah.
zinaweza kuumauma hapo ushikwe na kitu ama fala walioshika for 14 days. Mosquito ina need a three good days kukudedisha.
17.
Yes, so hiyo time mna risk. So for us to come to a level where sasa tutazika kila mtu na torch, saa zikeni wasee na torch. Alafu one thing nataka ikuwe clear kabisa, I'm not criticizing Luhya tradition, nacheki, I'm criticizing superstition in general.
Sure.
Ujakani hiyo kitu inakuaga ujakani, sikoshambia kuna kitu inaitwanga Chira.
Yeah.
So ile Brian Chira ilikuwa even interesting because hiyo jina yake tunaiassociate na vitu mbaya. So kinaitwa ina Chira. So Chira waga inamaanisha ni kama a curse.
Kas.
So what used to happen in Luoland is when we could not understand something, we used to assume ni Chira. So what's one of our favorite foods? Ugali, sindio? So ukiwa msick, what are we going to give you? Ugali. Ukipata stroke, one of the reasons why the Luo walikuwa natoaga hizi meno ilikuwa jia nini?
Kuweza kupass medicine.
Ndio, so mdomo iki, na apart from medicine pia ni food.
Lockjaw.
Ugali.
So let's say now umepata stroke. Why? Na hii stroke yako maybe imeanzishwa na diabetes, sindio? Alafu nini yako imelock, sisi raha zitakuwa, "Ah, lazima ukule." Kama unapatiwa ugali, ugali ni shuge pure, una dedi.
Ugali.
Ukidedi, unajua sasa alikalia kitanda ya nyanya yake, na nyanya yake kumbe alikuwa amekalia hii kitanda bila suruali, na unacheki hiyo shit.
Yeah, sure.
It becomes, it's superstition.
Yeah.
That's what it is. And the more that we are educated, the more that we need to walk away from superstition. And this is not a diss on, like, every culture has some bullshit that they believe in, nacheki.
Yeah.
Tukigo as far as a very universal culture hapa Kenya ni gani? Circumcision, sindio? Na circumcision inasemekanaga it turns boys into men.
Mtume.
Yeah.
This is what I'd give an example right now. Okay, mi unajua wasee wanaweza doubt 'cause mi ni Mjaka, but nyinyi wawili watu wa doubt that mko circumcised, sindio?
Sure.
Saizi mkiambiwa mwingie kwa ring na umse wa Ukraine anaitwa nani? Mse the present champion, si Klitschko, the present champion Usyk.
Don't know. Sick, si Usyk. Yes.
Uzaingia naye kwa ring, 'cause that dude is from Ukraine, he's not circumcised. Are you fighting him? Remember, you're a man and him is still a boy. Are you fighting him?
No.
Are you fighting Tyson Fury? Because him is a gypsy. Gypsies don't. Are you going to fight them?
The only reason I'm fighting them, I know I'll be beaten.
Boys? Yes. Yes.
Maybe I have to hizo do za TV rights
Yeah.
Z not for door.
and stuff like that. But no, you guy, no.
Like mmekosana tu heshima.
I'm not talking about
Heshima tu ile tu, ah, we ni mwanaume.
Street fight. Street fight.
Cheki, haujapatana kisu bana.
Mm.
Hey guy, am I
Ah.
Yeah.
sick to fight you sick? You sick?
You'll get what you seek.
You sick, bruh?
Yeah. You understand? So hakuna mtu ana nini. Alafu that's that. Alafu now wacha tumalizie na legacy ya Jirongo. How will Jirongo be remembered? Is this his hero? Because he criticized Ruto at the end. Does that make him a hero? Because don't forget, inasemekana walikuwa na duzi madeals pamoja. Na hata Ruto akisema huyu alikuwa mtu wangu wa mkono. Does that make him a hero? The fact that he's dead.
No.
In an ideal world, Unim said maybe even to date, angekuwa either we've repossessed his properties enye alifinance his wealth through corruption, misuse of public funds.
Sure.
If not that, angekuwa free. But kama angeweza kunini, ni mse angefaa kuwa even behind bars to date. Because the levels of corruption ni zile they stick to the high heavens. So they used to walk yani scot free. Hiyo ilikuwa tu ni Sahi maybe there's easier ways of maybe money laundering na nini.
Yes.
Niko sure hizo times ambayo atakuwa na money laundering.
Walikuwa wanaonyeshana corruption ni corruption. Na kuna hiyo
Ni unachukua na unajifinance na we songa. And ukiangalia this how the young tax times za KANU wenye who are supposed to be wale watu educative na nini, but sasa tu it was a collection of gang. It was a gang.
Yes.
The main agenda ni kuiba, ndio Moi a rule forever. Hiyo time ungewambia tu Moi, hey!
Yeah.
Yes, of course, cause walikuwa nataka huu msee aendeleze na is tyranny, it's bad rule.
zaidi.
Yes.
So ukiangalia tu how they go to where they are, how they go to where they are, they are not the best. They are not sons of this.
Yeah.
Yeah.
'Cause kitu moja naweza taka muone ikikam to his superstition. I still enjoy it when it's funny. So kulikuwa na hii video jo iko Twitter ati ya inaitwa Cyrus Jirongo's torch. Hiyo ni achakijo Kasongo amepigilia ngodha ya red jo.
Tochi imepata. But actually mwenye alichora hiyo nini? Hiyo huyo ni mkali.
Ni mkali, si ndio? Hiyo ni mkali jo.
We give credit where it's due.
Yes.
Oh, hisi tochini mulika mwizi.
Yeah. Umecheki jo, Kasongo jo anapatikana jo. But so hiyo kitu I think, oh, we need to make one thing clear. Rest in peace to Jirongo. Was he a good guy? No, he was not. Najua. Did he play a role in making Kenya a shithole country? Yes, he played a role.
Sure.
Najua. He brought down inaitwa Post Bank. How many jobs were lost courtesy of that? Nacheki. So he did a lot of damage as someone when he was alive. We should not just nini, when we paint history ya watu, we should paint the whole picture, the good and the bad.
Sure.
This dude did more damage than good in the world. Just because at the end he criticized Ruto. Because that means that,
Does not sanitize him.
Ni mtu amechangia sana kwa inflation tunakuanga nayo.
yes, shilingi joeno nini suitaga mbao.
Exactly, yeah. Jirongo, punch.
Punch.
Yes, mbao suitaga mbao pound.
Yeah.
You know why? Because at some point one shilling, one is it £1 was 20 shillings.
The white par. Yeah.
Yeah.
Yes. Saizi 1 pound.
The sterling pound.
Yes.
Ilikuwa 20 bob once.
Iko 20 bob.
It was the value was the
Saizi 1 pound.
Ni
same.
Saizi 1 pound ni how much?
150 huko.
180 huko.
Yeah.
Yeah.
Imeskyrocket.
9 times. Alafu sasa tunafaa kusifu wase walikos inflation.
Tunamsifu. Tunasifu watu sasa wanakosio. Na unaona saizi nasikia wanataka kuprint hadi up nini 5K.
Yeah, ni nini hicho?